Cha kwanza kabisa kwenye bidhaa zetu na huduma zetu, tukumbuke sisi watu wanachonunua cha kwanza wanatununua sisi tunaouza. Tunaelewana eh? Kwa hiyo usiwaze kuhusu sabuni yako kwanza. Waza wewe unayeuza sabuni. Nani yuko nyuma ya sabuni? Nani yuko nyuma ya mandazi? Kwa hiyo cha kwanza watu wanakununua wewe unayeuza. Kwa hiyo wanakununuaje sasa? Cha kwanza muonekano wako. Siku moja, unajua sisi tunakaa mtaani hapa, kuna mama mmoja alipita anauza kisamvu. Kisamvu tu hichi kilichotangwa, kimetwangwa, kimetengenezwa kwenye kimfuko. Sasa mimi watu wa shambani sisi tunapenda penda visamvu. Nikamwambia bwana mama, samahani, naomba kisamvu. Kiukweli nilikuwa na hamu ya kisamvu, lakini kwa sababu nimemsimamisha akasimama, nikanunua kile kisamvu. Lakini kile kisamvu kiukweli sikukipika tena. Kwa sababu aliyekuwa ananiuzia nikimwangalia kama hajafua nguo kama wiki mbili hivi. Kwa hiyo naanza kupata wakati mgumu, je, kisamvu kitakuwaje? Unaelewa eh? Kwa hiyo sioni muunganiko wa kisamvu kikiwa kisafi kupitia huyu mwenye kisamvu. Sina shida na kisamvu, na shida na muuzaji. Tumeelewana eh? Kwa hiyo cha kwanza wewe muonekano wako lazima ufanane na mandazi yako. Ukitia huruma wewe na mandazi yanatia huruma vile vile. Tumeelewana eh? Kwa hiyo cha kwanza wewe tunakununua wewe uonekane vizuri. Yaani nikikuona wewe nione usafi wa bidhaa yako kupitia wewe. Si ndio? Mimi ningekuja hapa kufundisha leo, jamani tuna mwalimu anakuja anaitwa Charles si nini nini. Nimekuja hapa nimenyoa kiduku, nimevaa kaptula. Ningesema leo Basanka tuletea mwalimu, lakini simngeogopa, si ndio? Kwa sababu ya nini? Muonekano. Wewe unauza chakula, kucha zimechachamaa ziko huku, jamani kweli? Kwa mama zangu, cha kwanza tunachokinunua kwako sio supu wala sio mandazi wala sio nini. Tunakununua wewe mtu wa huduma. Kwa cha kwanza wewe uwe msafi. Yaani nione wa ubwabwa ukiwa msafi kupitia muonekano wako. Cha pili, kwenye muonekano wako, lugha yako. Lugha yako. Umeelewa? Siku hizi unaenda mtaani kutafuta chakula au kununua kitu. Unafika pale unatafuta nini? Unajua kuna sehemu nyingi huwa tunaenda sisi wateja, hatujajua tunataka nini. Unafika pale unaambiwa basi sawa, wewe fikiria, ukimaliza ukiniambia, ukimaliza niambie. Unampoteza mteja. Msaidie mteja akifika pale, mwambie sikiliza, unataka nini, chakula gani? Wali maharage umeisha, lakini unaweza kula wali bamia. Mshawishi, muonyeshe unataka kufanya. Tumeelewana? Lugha yako iwe nzuri. Unaweza ukawa na bidhaa nzuri alafu havitoki. Mchawi ni wewe. Unaelewana eh? Lugha. Jamani, lugha ya upendo, lugha ya tabasamu basi. Hata kama uwezi wewe chekeshe tu. Wewe umenuna kama unanijua, unanijua? Yaani umenuna kweli, lakini unafanya biashara, kwa nini umenuna? Kwa hiyo tujitahidi kutengeneza lugha nzuri. Lugha nzuri pia na hata muonekano wa kwako unavyomkaribisha mtu karibu. Ile karibu yenyewe unaisikia kama mtu anaisemea tumboni. Karibu haisikiki, si ndio? Jamani, tutumie lugha nzuri. Wenzetu wanatuzidi, hata Wakenya wanafanya vizuri sana kwenye kukaribisha wateja. Juzi nilikuwa nimeenda Kenya. Yaani unafika kwenye mgahawa unadekezwa. Unajua kudekezwa? Maji ya kunawa yako wapi? Nenda pale, yani anasonta tu hapo. Jamani, tuna ni ugomvi. Mpeleke mteja, mfungulie, anawe vizuri. Hiyo ndio inaofanya wewe sisi turudi kesho. Sio mandazi, mandazi ya nyumbani hapo. Tumeelewana eh? Mfanyie kazi. Ni vitu vidogo ambavyo mara nyingi tunavichukulia poa, lakini vina nguvu kweli. Sawa. Kingine cha tatu, mwendelezo, consistency, mwendelezo. Yaani siku ambayo shoga yako, jirani yako ana shughuli ya mwanae anaolewa, siku hiyo na wewe ufungui. Eti kisa jamani tuna shughuli mtaani. Yaani vigoma vinapigwa siku hiyo biashara yako umefunga. Kwa hiyo nakuwa sina uhakika kwamba nikija nitakukuta. Jamani, benki tunazijua benki. Umesha kusikia benki wamefunga kwa sababu wana msiba, manager amefiwa? Umesha kusikia? Sasa wewe kwa nini unafunga tu kila siku? Jamani, na ubarikio wa rafiki yangu, unaondoka.
Si na shughuli ya shoga yangu anafanyaje? Unafunga. Tujitahidi kuwa na mwendelezo. Tunaelewana eh? Kama haupo, weka mtu mwingine. Sawa jamani? Hata kama ni biashara yetu ni ndogo, ifanye kwa ukubwa basi. Yaani inaruhusiwa kufanya kama benki, na wewe uwe na saa 2 kamili ushafungua. Saa 11 unafunga, si ndio? Kila siku upo. Siku ambazo wewe umeamua kufanya kazi. Sasa kuna watu wanafunga leo, kesho anafungua, kesho kutwa haji. Sasa na mimi nikija mara moja sikukuta, nasema nikiwaza tena kurudi nasema naweza kana hayupo tena, si ndio? Jamani, mwendelezo. Mwendelezo. Jamani, tunaelewana lakini? Hivi vitu hivi ni vitu vidogo ambavyo nyinyi mara nyingi tunaviona ni vitu vidogo, lakini kimsingi ndio vinatengeneza ukubwa wetu. Leo Yemco wangekuwa wameanza vikoba, alafu siku tunaenda kwenye vikundi, mkurugenzi hayupo jamani, leo amepata dharura chaze, leo ana shughuli, ana birthday. Kwa hiyo hatutakuwa na vikundi. Tungekuwa hapa leo? Tusingekuwa hapa. Kwa hiyo na sisi tujitahidi biashara zetu ndogo hizi, na sio ndogo kwanza, ni kubwa, tuzifanye kwa ukubwa. Nikija leo, kesho nikukute. Tunaelewana eh? Kingine cha nne, ubora. Hivi mama zangu, kwa nini mnaonjaga chakula mkiwa mnapika nyumbani? Kila siku unajua watu wako wako wanne, sufuria unalijua, maji unayajua, lakini kila siku mnaonja. Kwa nini? Eh? Kwenye chakula, kwenye biashara ya chakula kwa mfano. Kama unafanya biashara ya chakula au unatengeneza sabuni. Mamangu Grace anajua sabuni zake ana formula, yani una kanuni yako, si ndio? Hii unajua namna ya kutengeneza sabuni yako ili upate sabuni ya kufanana. Isiyo sabuni ya jana na leo zinatofautiana. Imetofautiana kidogo tu, hamna shida. Lazima uwe na mfanano wa kile unachokitoa kila siku. Kwa nikipenda andazi lako, nilikute kesho, kesho kutwa, miaka miwili ijayo. Nafanyaje sasa? Lazima utengeneze kanuni. Unajua kabisa nikikanda mandazi kilo 3 napata hichi. Naweka chumvi si sukari vijiko 4. Kwa hiyo mimi nikija siku mpishi wako hayupo. Una siku watu mnachanganyikiwa, mpishi hayupo leo anaumwa. Siku mpishi hayupo, mimi ukinipa unanipa tu ile kanuni naifuata vile vile napata kitu kile. Unaona eh? Ili tuache kubahatisha bahatisha kwenye ubora. Sasa unaenda sehemu unakula supu naipenda. Ukirudi kesho tu, mpishi leo hayupo ndio maana tusamee. Yamekuwa hayo tena. Manake mnabahatisha. Unaona eh? Kwa lazima tutengeneze na sisi mwendelezo wa ubora. Yaani nikikuta chakula cha leo na cha kesho na cha kesho kutwa, sabuni yako nikiipenda, kama unatengeneza sabuni au unatengeneza keki, nikiipenda keki yako nikute ile ile miaka 5 inayokuja. Au ukiboresha basi uende juu zaidi, si ndio? Sasa mtu unakutana naye leo imeiva, leo moto ulizidi, nijisahau imeungua, tusamee. Sasa nimeshatoa hela yangu jamani, ile nauma. Si ndio? Kwa jamani, kwenye ubora tujitahidi kuwa na mwendelezo wa ubora wa vitu vyetu tunavyofanya. Kama unatengeneza sabuni ya kunawia, tafuta formula yako. Hiyo ndio ilinde kuliko vitu vingine vyote. Yaani mtu akuibia masafuria, aibe jiko, aibe chochote. Lakini kama hajaiba kale ka formula kako kwa kutengeneza mandazi yako, wewe uko salama. Tunaelewana eh? Kampuni ya Coca-Cola ina wale wanaojua kuunganisha vile viungo vyao vya soda. Hawaruhusi hata nilikuwa nasoma story yao, hawaruhusi kupanda ndege moja. Yaani ikitokea amekufa kwa sababu wao ndo wanajua kinawekwa nini kinatokea nini. Kwa hiyo na wewe ukijua kile kinawekwa nini kitokea nini kupata ubaba wako, ile ndo huo ndo wali wako. Mchele si upo tu kila sehemu ubaba, si ndio? Lakini unavyoupika wewe ndo kinachofanya sisi turudi kwako. Jamani, tumeelewana eh? Kwa hiyo cha kwanza tumesema sisi watu wanakununua wewe, namna unavyoongea nao, namna unavyowasikiliza, namna unavyowasaidia. Mteja akifika msaidie kufanya maamuzi. Sio afike pale mwambie haya sawa wewe fikiria tu kimaliza nakuja. Atakuacha wewe, atapotea. Msikilize, mwambie unaweza kupata hichi, unaweza kununua hichi, kama hichi hakipo kitenge hichi ni kizuri zaidi kinakufaa na rangi yako hii. Sasa mtu unafika pale umemnunia kama unajuana miaka 100, hapana. Msikilize vizuri, tabasamu hata kwa kulazimisha, chekeshe tu basi. Jamani, tabasamu mbona kwa gumu? Kwa hiyo hata hao unaoweka pale, kuna watu wanaweka watu madukani kwao, si ndio? Nyinyi mnakuwa mna kazi zingine huko. Wafundisheni basi.
Hizi kuna simu, unakuta kana chat na simu tu kanaongea na wateja, karibu, kamekaa. Unajiuliza sasa hivi asubuhi huyu mbona anihudumia haraka, ameshauza na kuuza tayari. Kumbe ndo amefungua sasa hivi. Kana chat siku nzima. Kwa jamani, najua hivi vitu mnavijua, lakini naomba tupe mkazo mkubwa sana. Hivi ni vitu ambavyo vinafanya biashara zetu zikue au zirudi nyuma. Sawa eh? Jitahidi kuongea na watu vizuri, jitahidi kujiweka sawa wewe, ili tuone biashara yako kupitia wewe. Ukija hapo ukiniambia mimi nauza viwanja, si ndio? Kuna mtu ana biashara ya kiwanja anauza, au mimi nauza keki. Nimeona hapo kuna watu wanauza juisi hapo nje, kuna mtu anauza uji pale nimeona, si ndio? Yani nikikuangalia wewe ni uone uji kupitia wewe. Sasa nikikuangalia hivi unatongotongo. Sasa uji uko usalama kweli? Yani lazima naanza kupata wakati mgumu. Kwa hiyo na sisi tunahitaji kutengeneza brand yetu kwa kuanza sisi kwanza kujiangalia sisi. Umenielewa eh? Ili sisi watu watununue, halafu mapale mambo mengine yaendelee. Jamani, tumeelewana ndugu zangu? Ya, tumeelewana? Tumeelewana? Vifanyie kazi, ni vitu vidogo lakini vina nguvu. Na vitu vidogo kwenye maisha ndio vina nguvu zaidi kuliko vikubwa ambavyo wewe unafikiria. Tumeelewana eh? Vitu vidogo vidogo viweke mkazo. Kuna sehemu mimi wakati nilikuwa bachelor nilikuwa naenda kula, nilikuwa narudi tu pale kwa sababu nilikuwa nikinunua chakula napewa na tishu. Ni mtaani kabisa. Napewa tishu, ile tishu inamaanisha usafi, si ndio? Kwani tishu ni shilingi ngapi? Kuna kijana mmoja nimekutana naye juzi posta anauza mihogo, wale wanauza mihogo ya kuchoma wale. Nikasimama, nikamwambia dogo njoo, akaja. Ananiuzia mihogo ya kuchoma ile. Nikamwambia brother shilingi ngapi? Nikamwambia shilingi ngapi? 1000. Ah, okay. Sasa namwangalia anavyoichukua mihogo, anashika mkononi mwake tu. Kwenye mkono wake hivyo hivyo, anachukua ananifungia kwenye gazeti lililotumika. Nikamwambia brother, kwani ukinunua bahasha shilingi ngapi? Nunua bahasha, nunua tishu. Ukitaka kushika muhogo, ushike na tishu, halafu unipe. Nikamwambia nachukua namba yako ya simu. Halafu hii mihogo ukianza kuwekea kwenye bahasha nzuri na tishu, iuze 1500. Halafu niambie kama utakosa wateja. Nikamwambia naomba nitakufuatilia. Baada ya wiki nikamfuatilia, nikampigia simu. Unaendeleaje? Nikamwambia brother naendelea vizuri. Ehe, umeshafanya hiyo nilichokuambia kufanya? Yeye nishafanya. Unapata wateja? Nimeshapata wateja. Sasa hivi wateja nao shilingi 1500. Na ukiwa kwenye bahasha. Nikamwambia achana na magazeti. Leo unauza vitumbua na uvifunga kwenye magazeti, uache. Magazeti, gazeti la 2002 jamani, kweli? La 2002 lina miaka 10 gazeti. Sasa limepita wapi na wapi mnajua? Kwa hiyo usalama wa mteja unakuwa sio mzuri, sio hauko, si ndio? Boresha vitu vidogo ambavyo unaviona wewe ni vidogo, kumbe ndio vikubwa kwenye biashara yako. Kuna watu mnafunga vifungashio vyenu biashara zenu kwa mimi juice kwenye makopo ya maji yaliyotumika. Nikuombe. Kama issue sio bei, yani kumbukeni jamani, wateja hawana shida ya bei. Ndio maana kuna maji ya haya maji haya. Haya maji tunanunua shilingi 5000 Selena. Kwa hiyo issue sio bei. Issue ni unavyoitoa huduma yako, si ndio? Sasa wewe unakuja kununuzia bidhaa, mamangu naomba nitolee hichi nani? Unakuja kuuza bidhaa, naanza kuliwaza kwanza kopo. Juisi ya mua hii na hili kopo kweli itakuwa salama? Yaani naanza naliwaza kopo, siwezi juisi. Kwa sababu limetumika mara mbili. Ni sawa mimi ukienda dukani ukuta maji yako hivi utanunua? Jamani tuulizane, mnanunua wanunue? Sasa wewe unataka karatasi au unataka nini? Unataka hichi? Basi chukua hichi, leta jina langu. Kwa nini? Kwa sababu hichi ndo kinaleta mimi kuamini kwamba hichi kitu kiko salama. Kwa hiyo kumbe hawauzi maji, wanauza usalama, si ndio? Afya. Jamani tunaelewana eh? Kwa hiyo lazima uwaze kwenye miguu ya mteja, yani miguu ya mtumiaji. Ingekuwa wewe ungenunua. Lakini huko ndo kukua kwenyewe. Sawa eh? Huko ndo kwenda hatua nyingine. Kwa na sisi tunashukuru Yemco inatulea vizuri na tutafutia na mafunzo kama haya, tusaidia sisi kufanyaje kusogea hatua nyingine kubwa zaidi. Tunaelewana eh?
Kwa na sisi tujitahidi sana kutengeneza bidhaa zetu kwenye muonekano ambao nikiuona bidhaa inaniambia ninunue. Nisikununulie kwa sababu wewe ni mama unatia huruma hujauza. Ninunue kwa sababu bidhaa yako inaniambia njoo ninunue. Sawa jamani eh? Yes. Kwa mimi nilikuwa na haya machache kwenu, lakini naomba sana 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 mkavifanyie kazi. Watu wanakununua wewe. Hiyo muondoke nayo. Watu wanakununua. People buy people. Wanakununua wewe. Tunakuja kwenye, kuna watu na nyinyi mashahidi, kuna maduka mnanoga hata vipodozi vya kujipaka, si ndio? Siku hiyo ukuta duka limefungwa ununue. Uongo kweli? Sio kwa sababu duka jingine havipo. Nasema nitawasubiri kesho. Kwa nini unawasubiria? Kwa sababu haununui tu bidhaa, unanunua wanavyokuhudumia, wanavyokusikiliza, si ndio? Wanavyokupa attention. Sasa unafika sehemu hawakuangalii, hawakusemeshi, kama mnajuana, hawana habari na wewe, lakini wanafanya biashara. Eti naona wanaita biashara. Jamani, unaweza ukawa tunaomba dua kila siku biashara zetu zikue, kumbe sisi ndo tunazikwamisha. Unaelewana eh? Jamani, Mungu awabariki sana, asante kwa kusikiliza.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Home of Positive Vibes.